Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyofanya ngozi yetu ya uso kuwa nyororo na laini inayong'aa. Pale ambapo unakuwa unaona kabisa labda umeungua na jua ama na cream, ndio wakati mzuri sasa wa kuangalia namna utakavyoirudisha ngozi yako kuwa katika hali nzuri. Cha kwanza kufanya sasa, tutachukua bakuli yetu kama hivi ambayo haina kitu, ni safi. Tumeisafisha kavu kama hivyo. Lakini si lazima sana, ila ninaweka pale ambapo itatokea kudondokea kitu labda au la. Kwa hivyo baada ya kuwa na bakuli yako kama hivyo, unachukua nyanya. Nyanya ambayo iko fresh kabisa kama hii unaiona. Unaikata sasa nyanya yetu kama hivyo. Lengo hapa sasa tupate slice, kipande kimoja cha nyanya. Kwa hivyo nakata kama hivyo. Slice yetu ya nyanya hii hapa. Slice moja hii ya nyanya inatosha kabisa katika uso mzima, katika kuitumia katika uso mmoja. Kwa hivyo kama unataka labda uwe mwili mzima, unaweza ukachukua nyanya nzima ukafanya hii scrub ambayo tunaenda kuitengeneza leo. Kwa hivyo baada ya kuwa na kipande cha nyanya hiki kama hivi unavyokiona, kifuatia sasa chukua sukari. Sukari kila mtu anaifahamu jamani. Sukari unachukua kiasi kidogo tu katika mkono kama hivi, halafu unanyunyizia kwa juu kwenye kile kipande cha nyanya. Unanyunyizia sukari. Baada ya kuinyunyizia sukari hivyo ya kutosha, unaongeza unaongeza ikitosha kama hivyo kwenye kipande kimoja kama hivyo, inatosha kabisa kurudisha ngozi yako katika hali ya ujana ikiwa nyororo laini inayopendeza. Kwa hiyo utatumia nyanya hiyo kwa muda wa wiki nzima mfululizo, usiache. Na baada ya kuona matokeo basi unaweza ukapunguza labda ukatumia kwa siku 3. Haya, baada ya kunyunyiza sukari namna hiyo, sasa kinachofuatia unaosha uso wako kwa sabuni na maji safi, unaukausha, kisha unachukua sasa kipande chako kile ambacho tayari umeshaki process, unaanza kusugua. Sugua taratibu kama hivyo kwa mtindo huo, kama unazungusha kwa mtindo wa duara. Sugua kwa muda wa dakika 5, na kisha baada hapo utaiacha ikaukie kwa muda wa dakika 15, alafu utakwenda kusuuza kwa maji ya uvuguvugu. Endelea kusugua kwa muda wa dakika 5. Sugua, sugua, ukiona kama vile inakuwa kama inayeyuka hivi, sukari inayeyuka inachanganyikana na maji ya nyanya. Hata kama mtu ana chunusi, hii chunusi itaondoka kabisa, itaondolewa kabisa na hii kitu nyanya. Kama mtu ameungua na jua au ameungua na cream, ana madoa, hii inafaa kabisa, inatosha kuondoa. Ndani ya muda wa siku 7 utaona mabadiliko. Kwa hivyo hii ndio tiba nzuri kwa ajili ya ngozi zetu ambazo zimeharibika. Haya, baada ya hapo sasa osha na maji ya uvuguvugu, unakausha, unapaka losheni yako nzuri ambayo sio kali. Hapo inakuwa ni tayari. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja mfululizo. Baada ya hapo utaendelea siku moja moja kwa siku 3 kwa wiki. Basi kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele. Hiyo itakupa notification kila nitakapokuwa nikirusha video nyingine mpya. Wewe utakuwa unapata taarifa. Umeona hii inaonekana hii. Hii inaonyesha imeyeyuka sukari, inakuwa inagandaganda, inanata fulani hivi. Sasa hii ikiwa na mchanganyiko wa nyanya ndio inapenya katika vinyweleo, inapenya katika vitobo vitobo vya ngozi. Asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho na kutakia mafanikio mema. Kwa heri.